Kasi Media. Wow.
Mkubwa Fella, mkubwa.
Naam.
Mimi ni kwa mshikia. Shikamoo.
Marhaba, vipi hali?
Kwema.
Kwema kabisa.
Miongoni mwa wadau ambao wanasapoti mziki wa aina yoyote ile, abagui hachagui. Kwangu mimi nakuita Godfather kwa support vipaji. Hii heshima ambayo watu wanakupa kila siku, unaridhika nayo au isha kukufanya kwamba useme yes, mimi ni Godfather kwa sababu nasupport kila mtu?
Unajua ukishakuwa kwenye jamii basi unafanya lolote. Na ndio maana unaona mimi nafanya lolote kwa sababu naona muda niko duniani basi kila mtu ni msupport kwa uwezo wake. Kwa hiyo leo nimekuja Mamasa kanita, kaniambia kakaangu naomba uje kwa pia kidogo, kuna kusimamia tuzo, uwagee watu. Kwa hiyo nimetoa. Kwa hiyo nashukuru kwamba kwa kualika, maana kuna watu wengi. Kwa nini kaniona mimi afu nakaa Kilungule? Kuna mijitu inakaa huko Kinondoni huku huku, Magomeni hapa. Lakini kaniona mimi ndo kuja kufanya hicho kitu, nimekuja kufanya hicho kitu.
Sawa. Kumekuwa kuna mambo mengi kwenye kusapotiana mziki. Kuna baadhi ya wadau wanabagua kwamba mimi nina hichi sifanyiki, wanabagua. Lakini licha ya kuwa unasomea Diamond ya Moto Bendi, ya Salaam na nani vitu vingi, lakini still umeweka pembeni kwamba unasomea mtu fulani, unaamua kusupport watu wote. Pengine biashara yako kwa Diamond haikuzuii labda kwa sababu unasomea msanii kama Diamond.
Biashara yangu kwa Diamond haizuii. Umeona eh? Yaani baada ya Mkubwa Fella alafu kuna Fela. Mkubwa Fella alafu kuna Fela. Kwa hiyo kuna muda Fela naye anatumika. Kwa hiyo kwenye kusupport huko mimi lazima, kwa sababu mimi ndo nimeweka muziki, mimi ndo uchizi wangu. Kwa hiyo hata leo wewe kama kwako kuna Lengwe, unajua Lengwe? Ngoma kutoka Rufiji huko. Mimi nitakuja, si umenialika. Kuna Mbungi, umeniita, nitakuja. Kwa hiyo la msingi hatupo kwenye kusema bwana mimi nataka kujishaua hapa. Kwa bwana mimi nataka kufanya kitu fulani na mimi na support tu.
Sawa. Nice. Mkubwa Fella, mimi nasubiri utaje list yako bwana, wasanii ambao umefanya vizuri ambao unawakubali. Mpaka sasa hivi bado list yako itakuja.
List yangu mimi bwana nimeona kwenye mambo leo, nimeona watu wamepost post, lakini mimi bwana vitu vile nakuwa mimi sinaga, lakini namba moja yangu ni Diamond. Namba mbili yangu ni Barnaba. Namba tatu yangu ni Mbosso Khan. Namba 4 yangu ni Zuchu. Namba 5 yangu ni Nandy. Shanifahamu? Namba 6 yangu ya Moto Bandi. Namba 6 yangu sorry Alikiba. Namba 7 yangu ndo ya Moto Bandi. Namba 8 yangu yoyote atakayekuja, lakini namba 9 anasimama mwenye Chege Chigunda. Yeah.
Mkubwa, kumekuwa kuna mambo mengi bado still katika mziki huu. Watu wanajaribu kuwashindanisha wasanii kwenye show zao. Tumeona jana msanii alifanya show, wanajaribu kuwashindanisha katika show zao kwamba huyu amejaza, huyu hajajaza, fungulia nini, wanasema hivi na hivi. Hii haikukati mkubwa kwa sababu umepigania sana kupandisha hadhi wasanii. Wakati unatoka SA unakuja Bongo, ukaambia wasanii bana tunafanya hivi, sio hivi, amperform tu bure bure. Lazima watu walipe, lazima mjaze show. Lakini siku hivi kuna shindanisho kwenye show mkubwa, hawa wanajaza, hawa hawajazi. Mkubwa kama Faza,
Kwanza niwaambie wananchi au niwaambie wadau, maana sio wananchi. Mwananchi anakuja mziki wote. Ndio maana umeona wale wanakuja kuangalia kwenye Bongo Flava leo wamo ndani huko. Wao wanataka mziki mzuri. Kwa hiyo la msingi sasa hivi kwanza biashara ile imebadilika. Tusije kujifanya kung'ang'ania kwamba wewe utajaza, wewe usijaze. Kujaza inatakiwa mipango. Mimi naamini kama mvua haikunyesha njoo tarehe 31 kwa Nasibu utaona. Maanake nguvu yangu, nguvu ya Tale, nguvu ya Salamu na nguvu ya msanii mwenyewe utaiona, na nguvu ya timu utaiona. Lazima wajaze. Na umeona kuna milioni 7, kuna milioni 3, kuna 100,000. Kwa hiyo hela ni kubwa, lakini watu watajaa. Kwa nini? Tunaingiza nguvu zote. Hatuna longolongo kwenye jambo letu. Kama kudele tutapiga kudele, kama anatakiwa tuende kwa mjomba tutaenda kwa mjomba, kama mtu anataka kwenda kwa mzee utaenda kwa mzee, ili mradi siku hiyo sherehe iwe moja tu. Unaelewa?
jiji zima.
Jiji zima. Lakini kwa hao wengine wasitake kushindana shindana, wafanye kwa uwezo wao.
Sawa. Wanafikiri wanafeli wapi? Kwa sababu hawana teamwork ama hawana management kubwa. Na kama kwenye management kubwa kuna wadau waga wanalalamikia Diamond why amewashika mameneja wote wakubwa Tanzania. Mkubwa Fella anaujua muziki kweli kweli. Tale katokea kama
Sasa labda nizungumze, maana ukimlaumu Diamond kwa nini kawashika watu wote? Mimi Diamond nimeanza naye 2008. Tale naye 2008. Umeelewa? Mwenzetu Salamu ndo kajiunga 2012. Ushanifahamu? Kwa hiyo la msingi sisi tumetoka naye mbali Nasibu, sio kwamba katuunga unga tu.
Kwa hiyo tumeanza naye mbali. Kwa hiyo kuanza naye mbali na sisi bado tuko naye kwa sababu yeye mwenyewe katuheshimisha, katuheshimu. Kwa nini tumwache njiani? Na sasa hivi, yani sasa hivi sisi tena tupo kwenye kula faida zetu. Kazi ulofanya au mwembe ulioupanda leo kila matunda yako basi. Kwa hiyo ndio vitu hivyo, lakini usifanye kitu kwamba umekiona leo leo ukaona labda leo leo ndo tumegeana tu. Kuanzia 2008 mpaka leo mtu tuko naye. Simuona katuheshimisha. Mbona wengine wanakuja siku mbili tatu, oh nimeibiwa. Unaibiwa nini wewe?
Jana yenu Haston alisema ameibiwa bwana Chitaki eti.
Mimi sihusiki huko. Tuendelee mambo mengine.
Mkubwa umegusa mwenyewe huko kwenye kuibiana nyimbo. Tunaelekea kufunga mwaka sasa hivi. Uzuri meneja Salam ametoa top 10 ya wasanii wake ambao wamefanya vizuri. Na of course jina la Harmonize likaapia mle, kitu ambacho watu hawakuelewa kwa nini kamweka mle Harmonize na hawakutegemea. Kwako mkubwa, tunafunga mwaka na top 10 ya wasanii gani bora kwa mwaka 2022?
Mimi hapa nishazungumza. Ila top 10 yangu mimi salamu nani mimi huyo Harmonize yumo, huyo Diamond yumo.
Hawaja kasa listi, ameishia namba 8. Katika namba 8 bado Konde hajatajwa.
Ndo atakaa namba 10. Mbona mwanangu Chege kaka namba 9? Na Chege ndo mwanangu na kaka namba 9.
So tumempa namba 10.
Yeah.
Okay, sawa. Mkubwa, mwaka ambao unakuja huo, na imani kuna mambo mengi sana kama management, kuna kauli moja watu wengi mtaani wanasema kwamba Diamond anakopi kwa Asake, japokuwa Salama yeye aliweza kuizungumzia kwamba sawa, kama unaona kukopi ni rahisi basi kopini na nyie. Hizi story baadhi ya wasanii kuachana kama Harmonize kuachana katika Champion, mkubwa, kama imekaaje kwenu kama watu wazima?
Hatujaona chochote manake mwisho wa siku sisi tuko kwenye muziki. Wewe ukishaamua kukaa karibu na jalala usiogope uvundo. Kwa hiyo sisi tunaona kama mnaona kuna fursa ya kututukana alafu nyinyi mfaidike, tukaneni. Lakini sisi tupo kwenye side nyingine ya kuangalia maendeleo ya sehemu gani. Umeelewa? Lakini matusi yakienda, yakiingia kwenye moyo, tusilaumiane. Si umeelewa? Tukaneni, tunacheka, tunacheka, tunacheka. Lakini yakiingia kwenye moyo, tusilaumiane. Nchi inalindwa na sheria na taratibu na kanuni. Sio kila mtu anakwenda anatukana, anatukana, anatukana. Kuna siku tutachoka, matusi yako yatakuwa pesa kwetu. Naomba niondoke, mimi nakaa Kilungule mbali sana.
Nashtakiwa mtu mkubwa.
Tumemaliza.